Karibu mpenzi mtazamaji wa Habari Kwanza. Kwenye chaneli yetu Habari Kwanza huwa tunakupa taarifa mbalimbali za kimichezo, kisiasa, kiafya na habari nyingi ambazo huwa kila mtu anapenda kuzisikia na anapenda kuenjoy kuzipata. Leo hii tutakuletea uchambuzi wa mchezo kati ya Taifa Stars dhidi ya Uganda uliochezwa nchini Misri, ambapo Uganda alikuwa na mwenyeji wa mchezo huo akifungwa bao 1-0, huku Taifa Stars akiondoka na alama 3, ambapo kwenye kundi lao kwa sasa Taifa Stars ni namba 2, haswa ukizingatia amebakiza michezo miwili ya nyumbani, mchezo dhidi ya Uganda pamoja na mchezo dhidi ya Niger, ambapo michezo yote miwili anatarajia kuchukua alama 3 ili aweze kutimiza alama 10 kwenye michezo yake minne aliyocheza. Taifa Stars walianza na formation ya 3-2-3-1, ambapo kwenye mchezo huo mchezaji Ibrahim Bacca alicheza partnership yake pamoja na Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Wachezaji hao wa Yanga wamekuwa wakizoeana sana, Yanga wamekuwa wakibadilishana siku hadi siku. Katikati aliamua kumwanzisha Mudathir Yahya pamoja na mchezaji Himid Mao, ambapo wao wawili walikuwa wanacheza kama double pivot, mmoja alikuwa mkabaji huku mmoja alikuwa mchezeshaji. Yani Himid Mao Mkami alikuwa ni mkabaji huku mmoja wao alikuwa ni msambazaji mpira ambaye alikuwa anautoa mpira kulia, kushoto na kupeleka kwenye sehemu husika. Huku mbele Samatta, Msuva pamoja na ambao walikuwa wanacheza kule mbele walikuwa wanafanya kazi ya kufanya counter attacks, pressing za ajabu ili waweze kufanya kitu ambacho wanakipata. Ukitazama goli ambalo Msuva amepata ni movement nzuri ambayo imefanywa na wachezaji wa mbele mpaka Simon Msuva anamalizia brilliant shot na kushinda goli la kwanza. Mambo matano ambayo nimeyaona kwenye mchezo jana kati ya Taifa Stars dhidi ya Uganda. Taifa Stars walicheza kwa commitment. Kwa nini commitment? Commitment yao ilikuwa ni kubwa, walikuwa wanacheza kwa umoja, walikuwa wanacheza kutafuta alama 3, walikuwa wanacheza kwa ajili ya taifa ili mradi waweze kufuzu AFCON. Walikuwa wanakaba kwa pamoja. Ukitizama aina ya passing walikuwa wanapiga, walikuwa wanafanya passing nzuri, walikuwa wanafanya movement nzuri, pamoja pia walikuwa wanafanya decision making nzuri. Unapoamua kupiga pasi nzuri inaonyesha wazi kuwa unafanya kitu kwa ufanisi na kwa uhakika. Taifa Stars walionyesha kitu cha tofauti kwenye mchezo wa jana. Ukitazama michezo iliyopita hawakuwahi kucheza vizuri kama walivyocheza jana. Walicheza kwenye ardhi ya ugenini, lakini still wali maintain momentum ya kikosi chao. Ukitazama pale katikati, Mudathir Yahya pamoja na Himid Mao Mkami walifanya kazi yao kwa sahihi. Unapoamua kucheza na mpinzani, basi utakuwa ukimbie zaidi yake, utakuwa ufanya maamuzi zaidi yake. Ilionyesha wazi kuwa mawingers wa Taifa Stars kina wachezaji ambao walikuwa wanafanya kazi nzuri katikati ya uwanja pamoja na pembeni ya uwanja, walikuwa na kaba kwa wakati, headed balls za juu walikuwa wanazichukua vizuri. Inaonyesha wazi kuwa timu ilikuwa inacheza vizuri. Jambo la pili ambalo nimeliona kwa jana Taifa Stars, walikuwa na maamuzi mazuri. Kwa nini maamuzi mazuri? Walikuwa wanacheza kwa wakati, walikuwa wanafanya kila decision making kwa wakati, walikuwa hakurupuki. Kila mpira ambao unauona Taifa Stars wanaigusa, basi ni mpira ambao walikuwa wanaamua uende wapi, mpaka Taifa Stars anapata bao la kwanza. Ilikuwa ni movement nzuri ambayo ilifanywa mpaka Taifa Stars anashinda goli la kwanza. Pia ukitizama the way walivyokuwa wanazuia kwenye dakika za mwisho, ilionyesha wazi kuwa timu hii inataka kitu fulani. Tizama jinsi Mwamnyeto alivyotulia pamoja na partnership yake ya Bacca pamoja na Dickson Job, ambao wachezaji hao wamekuwa wakipata namba kila kona kila siku kwenye kikosi cha Yanga pamoja na kikosi cha timu ya taifa. Walikuwa solid sana kiasi cha kwamba kuwafanya wachezaji wa Uganda washambuliaji wawe chini in terms kwamba wasiwe na ile speed ya ajabu. Kwa sababu gani? Pale katikati kuna wachezaji wazuri kina Himid Mao pamoja na Novatus Dismas ambao walikuwa wanafanya pressing ya ajabu kuwazuia wasije na mpira mbele. Ilionyesha wazi kuwa Taifa Stars walikuwa na kitu cha ziada ambacho walikihitaji kwenye mchezo huo. Unapoamua kutafuta point 3, basi unatakiwa ucheze kwa nidhamu ili mradi uweze kupata kile ambacho unachokitaka. Taifa Stars wameonyesha tofauti mkubwa. Na je, kama in case kwamba wakimalizia mchezo wao miwili wakicheza kwa opportunity nzuri kama walivyocheza hivi, basi na watabiria makubwa kuelekea kufuzu AFCON na kushika nafasi ya pili kwenye kundi lao, ambapo Algeria ana alama 9 huku Taifa Stars akiwa na alama 4. In case kwamba akishinda mchezo wake miwili, Taifa Stars atakuwa na alama 10, itakuwa ni moja kwa moja atafuzu kuelekea michuano ya AFCON. Taifa Stars wanaendelea kujiweka sawa baada ya kushinda mchezo wao. Jambo la mwisho ambalo nimeliona kwa Taifa Stars, wana umoja, wana unit, wanacheza kwa umoja pia.
Baadhi ya ahadi ambazo zimewekwa zimewapa nguvu Taifa Stars kuonesha uwezo wao na kucheza kwa spirit kubwa. Substitution ilizoingia Faisal Salum, mtoto ambaye amekuwa hajapata game time kwa muda mrefu ameingia, lakini still kuna kitu ambacho kakionyesha. Kevin John ambaye anakitumikia kikosi cha KRC Genk vijana pia naye ameingia, ameonyesha Sopo pia naye ameonyesha kiwango kizuri. All in all, wachezaji wote wamecheza kwa umoja, wameonyesha performance nzuri, intensity yao ilikuwa kubwa, availability yao ilikuwa kubwa pamoja na kiwango chao kwa ujumla. Hizi ni updates za Habari Kwanza, tulikuwa tunakupa uchambuzi wa mchezo kati wa Taifa Stars dhidi ya Uganda The Cranes, ambapo Taifa Stars iliibuka na ushindi wa goli 1-0. Pia usisahau kusubscribe na kutoa na notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Habari Kwanza.
Hii ni Habari Kwanza.